Karibishe mpenzi mtazamaji wa TBC1 katika dondoo za magazeti, nikiwa na gazeti la Daily News ambalo ukurasa wa mbele umepambwa na picha inamwonyesha Rais Jakaya Kikwete na Rais wa Mahakama ya Afrika, ambapo Rais Jakaya Kikwete alizindua kitabu ambacho kina taarifa mbalimbali kuhusiana na mahakama hiyo ya Afrika. Ukurasa wa mbele. Habari nyingine kubwa katika ukurasa huu wa mbele ni mamlaka ya hali ya hewa nchini imethibitisha kuwepo kwa tishio la El Nino, mvua za El Nino. Ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Tukiachana na Daily News, tuangazie Habari Leo ambalo linaandika Warioba afichua siri ya UKAWA, asema ilikwamisha mchakato wa katiba ili kuvunja muungano. Magufuli yaonya watumishi watakaoharibu, hakuna kuhamishiwa vituo vingine. Bali na ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Habari Leo umepambwa na picha inayomwonyesha mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli akiwahutubia wananchi wa Musoma mjini mkoani Mara katika mkutano wa kampeni uliofanyika katika uwanja wa Mkendo hapo jana. Kizimbani kwa kutengeneza tovuti bandia, wadaiwa kutumia majina ya viongozi Rais Kikwete na taasisi kujipatia fedha. Rais Kikwete asifu utendaji wa Mahakama ya Afrika. Hilo ni Habari Leo. Uhuru kwa upande wake habari kubwa ni ole wao, Dr. Magufuli aanika dawa ya watakaoboronga kazini. Hesabu migodini nazo kuanikwa hadharani zijulikane. Huyu sio mtu wa ahadi, ni mchapakazi mahiri, asema Mwigulu Nchemba. Na ukurasa wa mbele una picha inaonyesha mgombea urais Dr. John Magufuli akiwahutubia wananchi katika mkutano wa kampeni uliofanyika viwanja vya Mkendo mjini Musoma mkoani Mara. Washtakiwa wakitumia ulaghai kwa jina la Rais Jakaya Kikwete. Hilo ni gazeti la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele. Na pia kuna picha zinazoonyesha kuhusiana na ujambazi uliotokea jijini Dar es Salaam, sinema ya ujambazi daa ya ua ya pora. Hilo ni gazeti la Uhuru. Majira kwa upande wake linaandika kuhusiana na waangalizi wa uchaguzi, UKAWA CCM kuna chimbika. Tukigeukia katika kurasa za michezo na burudani, Majira linaandika kivumbi ligi kuu kuanza leo. Gazeti la Uhuru linaandika ligi kuu Tanzania bara kivumbi na jasho, pazia kufunguliwa rasmi leo, Simba kuivaa African Sports, Malinzi kocha watoa visingizio. Habari Leo linaandika haya twende 2015 2016 na kuhusiana na kuanza kwa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara leo, Simba na Azam zatarajia kupata ushindi.